Tembo mnawapenda?
Hatuwapendi kwa kweli, kwa sababu wanatuharibia mazingira.
Tembo analeta hela hii nchi.
Aleti hela, anatuletea hela ndiyo, lakini sasa sisi anatuharibia mazingira kwa sababu tunashindwa kuishi kwa amani, kila mara tunakuwa tunakufa.
Changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu hususan tembo katika maeneo mbalimbali katika ardhi ya Tanzania imeendelea kuwepo, na sasa zamu hii ni eneo la wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro.
Toka mwaka 2006 jambo hili linatusumbua sana, kwa maana kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana wa wanyama tembo na wanadamu katika maeneo yetu hayo ambayo nimeyataja.
Kutokana na kilio hiki basi, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii tayari wapo uwandani kwa ajili ya zoezi mahususi maalum la kukabiliana na kadhia hii ya changamoto ya mwingiliano wa wanyama hawa wakali na waharibifu hususan tembo.
Niwaombe sana wananchi wenzangu, tusipigane na tembo. Mbinu hizi tunazozileta ni rafiki. Honi hizi, vuvuzela, sauti inayotoka hapa ni sauti kali sana, hata wewe mwenyewe utatamani kukimbia. Kwa hiyo hii ikitumika vizuri, tembo hawa pia watakimbia na wataweza sana kuepuka kuumizwa. Lakini tuna mabomu ya pilipili. Pilipili hii kila mmoja, hata wewe ikilipuliwa mbele yako utakimbia. Sio tu kwamba anawashwa na pilipili, lakini sauti ile ya mlipuko pia ni tishio kwake na huwa lazima akimbie. Hizi fataki pale ambapo tembo yule amekasirika na anataka kuleta madhara zinalipuliwa. Ukilipua hii, mwanga ule na sauti ile inayotoka ni kubwa sana, na hii imeonyesha mafanikio makubwa sehemu nyingi nyingi, na hapa pia itaonyesha mafanikio. Na ukilipua hili lazima tembo akimbie. Na VGS ni waombe sana, muende mkawape na wenzenu mafunzo ili waweze kufukuza tembo kwenye mashamba yao na kupunguza kadhia hii.
Msiwachukie tembo tafadhali.
Tunachoona kwa kweli kwa sasa hivi mlichokifanya ni kitu chenye maana sana kutusaidia, labda tutalima, tutavuna na kusaidia watoto ambao tuliachiwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.